Wanajiuliza hii imekuwaje, lakini watoe shaka. Wako wachezaji ambao benchi letu la ufundi limetoa ripoti na tumepokea pia ofa kutoka vilabu mbalimbali. Jambo la kumhakikishia Hussein Masanza, hayuko mchezaji hata mmoja hapa atakayempata.
Eh?
Nimeona amekuwa akijipa moyo akijaribu kujifananisha na sisi, lakini ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote ambao wataondoka dirisha hili dogo, ofa zao zimepatikana kutoka mbalimbali, kaskazini mwa Afrika huko, kusini mwa Afrika, lakini nyingine mpaka Europe tumepata ofa, timu nyingi ziko hitaji. Kwa hiyo kuna mazungumzo yanaendelea, na ndani ya hizi siku 3 mpaka 5 inshallah tutakuwa tumeshatoa ripoti ya wachezaji gani wa kimataifa aidha wamenunuliwa au tumewatoa kwa mkopo.
Kwenye michuano ya Mapinduzi tulimuona Marouf Tchakei, mwendelezo wake ni upi ndani ya Young Africans?
Marouf Tchakei pia umemuona kule Zanzibar akiwa na Singida, si ndio? Na ulimuona kwetu, ukamuona pia na Singida. Kwa mwendelezo wake ndio huo.
Ali,
Si ulimuona Yanga, si ulimuona Singida? Huo ndio mwendelezo.
Kwa maana rasmi sasa mliachana naye kumsajili au hamna tena mipango naye?
Taratibu za Marouf Tchakei zilikuwa zinakwenda vizuri mpaka hapo ambapo hivi ni kocha au meneja unamuita wao? Meneja, yes. Taarifa ile ikatumwa na mtendaji mkuu wa klabu yao kwamba sisi tulikuwa tunamhitaji Marouf Tchakei kwa loan ya miezi 6, lakini baadaye wakatafuta wenzetu. Unajua kitu cha kuazima tena shehe, huwezi kutamba nacho mpaka tutafuta wenzetu, bwana kocha amekuja anamhitaji Marouf Tchakei arudi kwenye timu. Kwa hiyo mazungumzo yakafia pale pale na Marouf Tchakei akarudi kwenye timu yake. Kwa hiyo tunamtakia la heri. Tulikuwa tunahitaji, ndio maana alikuja, lakini sasa hatukuwa tumemnunua, tulimtoa mkopo na terms ziliruhusu wakiwa wanamhitaji wachukue mchezaji wao, wamechukua mchezaji wao.
dakika
Kwa hiyo ni jambo la kumtakia kila la heri Marouf Tchakei aendelee kuperform huko Singida Black Stars.
Ali, mimi namaliza ya mwisho kwangu. Kuna mambo mawili ambayo yanawatatiza sana wapinzani wenu. Jambo la kwanza, comment nyingi wanahoji mbona mnawazidi sana kwenye usajili hasa baada ya kukamilisha dili la Allan Okello. Na issue ya mwisho jasusi ni kama ulitulia hivi, lakini leo umeamka tena na jasusi.
Sawa, kwanza hili la Allan Okello, ndugu zangu waandishi wa habari, binafsi mimi nilikuwa najua kabisa watani zetu walikuwa wameumia sana. Nilikuwa najua kwamba baada ya kumsajili Allan Okello watakuwa wameumia sana, lakini sikuwa nimedhani wangeumia katika kiasi ambacho nimekisikia leo. Nilikuwa nahisi ni maumivu tu ya kawaida, lakini hili nilichokisikia leo ni kwamba hii sindano imekita penyewe, maumivu ni makali. Maana walianza kuzungumza kina Kisugu, wakazungumza kina Pasi Milioni, wakazungumza wanashabiki wengi wa timu yao. Leo wamekuja kuzungumza kiongozi wao. Ni ishara kwamba sindano ya Allan Okello imegusa penyewe. Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu, hata wale Vipers walizungumza hili jambo, walisema iko timu hapa Tanzania, jina hawakuitaja, walisema iko timu hapa Tanzania ilipeleka ofa ya kumhitaji Allan Okello, na walikuwa very strict kwamba Allan Okello anauzwa kwa hela hii, kabakisha mkataba wake miezi 6 na anauzwa kwa hela hii. Iko timu hapa ikamfata Allan Okello kuzungumza naye na ikawafata Vipers, na watu waliotumwa kumfata Allan Okello hivi karibuni waliomba mgao wa dola 200,000 kwamba tukilipa dola 200,000 na sisi tunaomba pasenti kidogo hapo.
Waliomfuata.
Waliomba. Iko timu Tanzania iliomba 10% kwa Vipers ili mpate, kwamba mimi nimeenda kupambana, imetoka 200,000, ni 200,000 nikiileta hapa kosa kosa na mimi nanipa kidogo. Hao ni watu ambao walitoka hapa Dar es Salaam Tanzania wakamfata Allan Okello Uganda. Sio mimi, ni Vipers wamesema kwamba sisi Yanga. Tena kuna waandishi imeandika kwamba Yanga tumenunua kwa hela nyingi. Hapana, Yanga tumenunua kwa nusu ya hela ambayo tulitoa kwa hapa Tanzania. Kina nani wanajijua? Hili jiwe limekwenda gizani. Jamani, mnapozidiwa na Yanga ni kwenye 10% tu. Acheni kutuma watu wenye njaa kwenye haya madili. Tumeni watu very professional ambao wanajua interest za taasisi. Ukituma mtu mwenye njaa akafate mchezaji, ataanza kufikiria kwanza tumbo lake. Kama huyu aliyetumwa kwa Okello akaomba 10%.
Pale pale kwa viongozi wa Vipers.
Vipers wakamwambia wewe ni kiongozi wewe, na watu wanakuamini wewe ni kiongozi, unakuja kupata 10% ya hili jambo. Mlango ule pale, kimbia, sio utoe, kimbia tusikuone tena hapa.
Katolewa nduki na Vipers, unajua wanafuga mambo makubwa pale kwenye funguliwa mambo wakimbizwa. Jambo la ovyo kafanya, kaenda kutia aibu pale. Kwa hiyo ukweli ambao
Stori za jasusi za
hili ninalowaambia hapa ndiyo lenyewe. Iko timu Tanzania ilimfuata Allan Okello na waliotumwa waliomba 10% hapa juzi, wala sio muda mrefu, hapa juzi injinia akafika Uganda akauliza, akaambiwa wewe una shilingi ngapi? Akasema mimi nina nusu ya hiyo hela, sina kitu. Akaambiwa wewe ni mtu mwadilifu, tunakupa huyu mchezaji kwa hela hii, kwa sababu hujaomba hata 100. Kuna wenzako walikuja hapa wakaomba genchi.
Kwa hiyo uaminifu umefanya mpate Okello.
Tushikishie kidogo, sio uaminifu. Njaa za watu zimefanya wamkosa Okello. Kwa hiyo wakiwa wanaongea, mkisikia watu wanaongea kuhusu Allan Okello, waulizeni vizuri hao watu, mmeshaacha njaa?
10%.
Mkiwa mnaendekeza njaa, hakuna mchezaji utampata jamani. Allan Okello hapatikani kwa 10%. Sasa huyu ni mmoja nimewapa si, lakini wako wengi. Na mimi nilipomchukua Okello, mlisikia nikiongea mimi nilikaa kimya, lakini nilikuwa najua tu hii sindano kuna mahala itaenda, na alhamdulillah maumivu tumeanza kuyasikia.
Mwenyekiti kasema nyinyi.